Ndugu wapenzi wa TKTV na Jayo TV, ndiyo ni kama vile ambavyo tulitangulia kukuambia tu kwamba tunataka tujue mengi zaidi kutoka kwa ndugu yetu Tom Elias. Tuko na ndugu yetu Tom Elias hapa. Ni kweli Aisha tuambia vitu vingi sana, lakini tulipenda tusiendi bila kujua ambayo mambo anakwenda kufanya hapa kwetu Lexington. Tumekwenda kujua kuhusiana na uongozi wake, na pia acha tujue kwanza maisha yake ya biashara ambayo anayofanya hapa kwetu Lexington. Labda watu wa Jayo TV na TKTV Baraka wanaweza kujua mengi kutoka kwake. Ndugu yangu Tom Elias, tuambie vipi kuhusu biashara yako. Ulipata wazo wapi kwanza ya kuanzisha kuwa na duka hapa kwetu Lexington? Wazo yako ilikujaje au ulifikiria nini?
Oh, wazo naweza nikasema ilikuja na kutokana na kile kilicho ndani yangu. Mimi katika masomo yangu niliyosomea kuna somo moja nilolisoma linaitwa ujasiriamali, na maana entrepreneurship.
Ndiyo,
Sasa katika somo la entrepreneurship au ujasiriamali kuna kanuni moja inasema kwamba kujifunza mazingira uliopo na fursa zake. Kwa hiyo nilikaa hapa na nikaona fursa za hapa kwamba nikianza biashara ya aina fulani inaweza ikasaidia jamii, lakini pia ikanisaidia kiuchumi.
ndiyo, ndiyo. Na muda gani umekuwa na unafanya umefungua duka hili lako hapa kwetu Lexington?
Kufungua rasmi ninaweza nikasema 2022, lakini kabla ya hapo nilianza kwanza, kama ninaweza nikatumia lugha nyepesi kama machinga.
Ndiyo,
Nilikuwa narangua tu vitu twangu na tuweka kwenye nyuma ya gari huko, naenda natembea tembea nato, ni hivyo ndio nilivyoanza.
ndiyo, ndiyo,
Sasa ikafika mahali nikaona kwamba hai kutembea tembea tu, kwanza inanikula mafuta mengi, gari inaweza ikaribike njiani, gharama nini.
ulivyoanza. Ndiyo, ndiyo,
Nikasema acha kwanza nijitoe tu nitafute sehemu ili watu wao wananikuta sehemu. Ndivyo nikaja nikaanza hapa.
ndiyo. Asante sana. Vipi hapa wewe uko na biashara ya aina gani ambayo unauza katika hili duka lako?
Mwanzoni nilianza tu kama vitu vya mavazi, nguo sana sana za kike na za watoto.
Ndiyo,
Lakini baadaye watu waliokuwa wanakuja wanasema, mbona tungetaka na mboga, tungetaka na vile.
ndiyo,
Nikajifunza pia kwamba hapa tayari kuna maduka mengine yalikutaniwa kabla ya mimi sijafungua, yalikuwa tayari yanauza vyakula.
ndiyo,
Sasa nikasema okay, ngoja mimi nitafute nifanye kitu cha tofauti. Nikaanzisha, nina rafiki zangu ambao tulisoma soma nao hapo huko nyumbani, mawasiliano nao namna ya kuanza kampuni kule Afrika.
ndiyo,
Basi tukasajilisha kule Afrika ili tuweze kupata urahisi wa kuwa tunachukua vitu kule na kuvileta huku kama biashara, kuliko kutumatuma ututu wa DHL.
ndiyo, ndiyo,
Tukafanikisha hilo. Kwa hiyo nikaanza kurangua vitu naleta huku hivyo vyakula.
ndiyo.
Kwa hiyo wengine wanauzisha kwenye maduka yao, wanakuja kurangulia hapa, ndo wanaenda kuuza tena kwenye maduka yao.
Yaani wewe uko narangurisha hapa
Yaani warejareja ni rejareja na jumla.
na jumla yote hapa, kitu gani ambacho unatoa kwa jumla jumla hapa?
Ehe. Kwa mfano hapa kuna, tuende upande wa samaki sana, hizo ndo tunatoa Afrika.
Ndiyo,
Kuna mikebuka mibichi na mikavu, nyamunyamu mbichi na kavu, dagaa mbichi na kavu, mizinga mibichi na kavu, au ukitaka unaweza ukaite tena nonzi.
ndiyo, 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 ndiyo,
Kuna ile wanaita nguruka, nyamunyamu na kadhalika. Hivyo vyote ninauza jumla na rejareja. Kwa mfano fungu hapa la migebuka ninauza dola 14 kwa sasa hivi.
reja reja. Ndiyo,
Tanganyika bado imefungwa dola 14 na senti 75.
ndiyo.
Lakini wakati sehemu zingine utakuta wanaorangua hapa wakienda wanauza zaidi hapo.
Wow, hiyo ni bei rahisi sana. Hiyo ni bei rahisi sana, sababu zingine na kwenda kufika unakuta ni dala 20, dala 35. Ya hiyo ni bei ya tupatupa, hiyo tu tunaita tupatupa. Tunashukuru sana. Vipi tuongelee changamoto ambayo unapata katika duka lako hili, biashara ya kufungua duka hapa kwetu Marekani, changamoto ambazo unazipata.
Kwa sasa hivi changamoto ni ndogo, zamani ilikuwa nyingi, kwa sababu sasa hivi mimi nina kitu ninaita niko kama wholesale, yanafanya wholesale, nauza kwa jumla.
Ndiyo, kwa jumla, ndiyo,
Nisha kuna watu wengine, yani ngoja kwanza nikuoneshe hiki kitu hapa.
ndiyo, ndiyo,
Hii hapa tuna kitu tunaita app hii.
ndiyo, ndiyo,
Yaani unaweza ukadownload ukaweka kwa simu yako.
ndiyo. M Express, ndiyo, M Express, ndiyo,
M Express hiyo hapo. Hii inagharimu pesa nyingi kwa hapa Marekani kupata kitu kama hii ni kama dola 6,000, 10,000 kutegemea na feature unazozitaka.
ndiyo, ndiyo,
Ehe, lakini pia tuna hii hapa ambayo ni mtandao Website.
ndiyo, Ndiyo.
Sasa hii ni mtandao mkubwa, ni kama vile Amazon si imetengenezwa, ina mavendors.
Ndiyo. Ndiyo.
Vendor ni kwamba unaweza ukawa una biashara yako Louisville, Ohio, wapi, alafu unataka wateja uwafikie wateja wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe tunakuweka kwenye, unakuwa na account hapa, yaani kwenye website, na wewe biashara yako unaweza kuongeza kule.
Unakuwa na hiyo account hapo. Unaweka.
Kwa hiyo watu wakati wanatagua vitu kule kwenye mtandao vya kwako, akikipenda cha kwako, akioda, pesa inaenda mpaka kwa account yako.
Ndiyo. Ah. Oh, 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 oh.
Kwa hiyo hivi inaitwa M Express, lakini ni M Express ni kama ina matawi, ina mavendors, tunawaita mavenda.
Ah, wow. Ndiyo. Inaangalia inaangalia mavenda yote.
Yaani kuna watu wako Louisville lakini wanauzisha vitu vyao kwa mtandao wa M Express.
Ndiyo. Lakini hapo haifanani mpaka mtu wa duka, hata mtu wa kawaida anaweza kuweka kule.
Wapo watu wanaweka manguo, yani kitu chochote cha kuuza, iwe ni nguo, iwe ni TV, iwe ni kiatu, iwe ni chakula, yani chochote tu kile kinachouzwa, kama wewe ni mfanyabiashara unaweza ukajiunga na sisi ukafunguliwa akaunti kwenye website yetu.
Ndiyo. Kitu chochote. Wow. Ndiyo. Wow. Vipi na gharama zake ni ngapi kwa kujiunga kwenye huo mtandao?
Kwa kujiunga kwa sasa hivi hakuna gharama kubwa, gharama ni ndogo tu, zile tunaita za maintenance fees.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano umeuza kitu, tuseme unauzisha kitu $100, mteja amenunua kitu cha $100, kwa hiyo $100 mtandao wetu utakukata like 2.6%, ni kama $2 na senti 6.
Ndiyo. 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 Wow.
Yeah.
Wow. Ndugu wapenzi wa TKTV na JTV, na ndio maana nikwambia eti kwamba hacha kwanza nibakie na ndugu yetu hapa Rabi atuambie mengi zaidi. Kwa hiyo amesema eti kwamba kuna mtandao ambao uko nao, ukienda ku M Express pale unaweza kuuzisha vitu vyako ambavyo uko navyo, haijali eti labda kitu fulani, kila kitu, TV, radio, si vile kiti nini, yani kila kitu pale, wewe ni kushika tu picha kisha unaposti pale.
Yeah, kila kitu. Na post pale.
Ndiyo, na anapouzisha, kwa hiyo wewe unapata hela zako zamani zinaingia kwenye akaunti yako. Ni kama vile mtandao wa Amazon, sababu unajua Amazon na yenyewe inakuwaga hivyo, mtu anaposti pale, baadaye ikiuzisha hela zako zinaingia kwenye akaunti yako.
Moja.
Kwa hiyo tumekwenda
Yeah. Na ni kule ndo tumeiga kwenye Amazon.
kwenye Amazon, ndiyo tumeshukuru sana. Kwa hiyo hapa mimi nimekwenda kujifunza kitu na watu wa Jayo TV wamekwenda kujifunza kitu sana hapa. Kwa hiyo ninashukuru sana. Vipi napo tuambie, hiyo ndio changamoto ambayo inakwenda ipo katika ya biashara ya kuwa na duka hapa kwetu Marekani. Kuna nyingine changamoto ambayo uko nayo? Je, wateja kulalamika bei, hauna hiyo changamoto?
Kwanza hata hiyo niliyoelezea sio changamoto, ni faida pia, lakini hata changamoto ni ndogo sana kwa sasa hivi.
Sio changamoto, ni faida. Ndiyo, hiyo ni faida.
Changamoto mfano moja nilionayo kwa sasa hivi, natakiwa nihame hapa, kuna sehemu nyingine natafuta kwa sababu ya mwenye hii jengo anataka mtu mwenye atakodi jengo nzima.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa kama ukishakodi wewe ndio utakodisha hiyo nyingine milango.
jengo nzima.
Sasa siwezi kuingia gharama kukodi jengo nzima.
Ndiyo,
Huko juu kuna ukumbi, tulikuwa nafikiri tungekodi labda tutumie ukumbi, lakini parking ni ndogo. Sasa ukumbi unaomba sehemu yenye parking za kutosha.
ndio,
Kwa hiyo nitahama hapa ndani ya mwezi mmoja au miwili, nitakuwa sehemu nyingine, labda hiyo ni changamoto kidogo.
ndiyo,
Upande wa bei kweli hakuna changamoto.
ndiyo, hakuna changamoto.
Napata wateja kutoka siri zingine kama vile Louisville. Hapa wanakuja watu kutoka South Carolina, wanakuja watu kutoka Cincinnati, Ohio.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo wanafuata bei kuwa rahisi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na nimeona duka yako imeendelea vizuri, uko na vitu vingi. Kwa muda mfupi ambao umekwenda kuanza, duka yako imekuwa kubwa na imekuwa na vitu vizuri. Siri ni nini hapa? Unaweza kutuambia siri ni nini ambayo imeenda kutuma mpaka kwa muda mfupi ushakuwa na vitu vikubwa, ushakuwa na duka nzuri ambalo linaingiza watu wengi. Nimekwenda kuangalia hapa dakika kwenye tumekwenda kuikaa hapa, tumeona tunakuwa tunaburuzwa, hey, njoo sasa, njoo sasa. Siri ni nini ambayo inafanya mpaka watu wajisikie eti kwamba acha niende kwa Rabi?
Siri kubwa kwanza ni kuiweka biashara yako mikononi mwa Mungu, cha kwanza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Cha pili, kutengeneza faida isiyozidi kiasi.
ndiyo,
Sio mfano narangua kitu mimi niseme $20, nataka tena nipate faida nyingine $20 juu.
ndiyo, ndiyo,
Mimi sifanyi vile. Mimi nikirangua kitu cha $20, nikiuza sana nitakiuza 25.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo 25 humu ndani mwa hiyo $5 ya faida, humu ndani mko gharama ya usafiri wa hicho kitu, mko gharama ya hizi bili za umeme na nini. Kwa hiyo kila kitu, kila kitu, kila kitu nikiunganisha hizo dola 5 5 5 5 5 5 kwa kila kitu kinachotoka kwa siku inakuwa ni pesa ya kutosha.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu kuna siku naweza nikauze hata let's say 3,000, kuna siku kabisa kama ni bado nimeingiza mzigo kutoka Afrika naweza nikauza hata 8,000, 6,000.
ndiyo, ndiyo. Efraim, wow, wow,
Kwa hiyo kwa auto Nikisha kutoa utoto tano tano kwa ile 6,000, najikuta labda nimetengeneza imani kidogo yangu ambayo ninamshukuru Mungu kwa hiyo.
Tano tano. Ndio.
Kwa hiyo siri kubwa kusema kweli ni kuweka biashara mikononi mwa Mungu, lakini pia kupenda faida isiyozidi mipaka.
Ndio. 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 Vipi watu wanakuwaga wanaanza na wanakuwa na imani tofauti wanapoona mtu anafungua duka na wanaona duka kama hii yako ambayo inapokea watu wengi sana hivi na unauzisha sana, watu wanaanzaga kuchukua kama vile unafanya mambo ya giza. Wewe unakuwaga na unajisi haja ambao kwa watu wanaongea hivyo, au wewe unakuwaga katika hiyo mipango ya hivyo ya vitu vya giza, tuseme acha kwanza nitafute kadawa kamzizi kakuvuta wateja. Wewe hiyo au kwagi nayo au uko nayo na wewe hayo mawazo?
Kusema kweli mimi sina hayo mawazo kwa sababu hivyo vinatokana na mtu kila anachoamini.
Ndiyo,
Ehe, kila anachoamini. Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu anaweza kuliko vingine vyovyote.
ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikipata changamoto, si kuna hiki watu wanasemaga watu wa maisha, unajionaga mtu tu anaweza akachukua hii simu anaifanya hivi na inaikaa hapo hapo hewani, au anafanya kimoja kitu mpaka unajiuliza huyu mtu anafanya hicho kitu vipi?
ndio, ndio, eh, ya miujiza, ndio,
Vitu vya kama vya miujiza. Na mimi kwa imani yangu ninaamini kwamba nikimuomba Mungu anifanyie kitu cha miujiza, kama vile ule anaenda kwa shetani anaomba muujiza kwa shetani, mimi naamini pia kwa Mungu ile miujiza anayoipata kwa shetani, mimi naamini kwa Mungu ipo ambayo ni original yake sasa yani.
ndio, no,
So mimi ninachokiamini ni kwamba huyu anaenda kwa vitu vya giza atapata kwa njia yake ya giza, lakini na mimi naenda kwa Mungu na mimi nitapata kwa njia yangu ya Mungu.
oh, ndio, ndio. Asante sana, tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana. Kwa hiyo tumepata mengi sana kutoka kwa ndugu yetu Rabi na tumeshukuru sana. Rabi, tuambie kabla hatujamaliza kipindi hichi, una lipi la kuongea kwa niaba ya biashara yako au kila kitu ambacho unaona cha kuongea kabla hatujamaliza interview mimi na wewe?
Mimi naomba tu watu wazidi kusapoti biashara, kwa sababu hii biashara kusema kweli, kwa lugha moja inanitengenezea faida, lakini kwa lugha nyingine inapunguza gharama ya maisha kwa jamii. Kitu kwa mfano ulikuwa unanunua let's say $20, unakipata kwa 14, ni nafuu, ni unafuu wa maisha.
Ndio, ndio, ndio,
So tusapotiane kwa hilo. Na ni rahisi, unaweza hapa kwetu sema tu, kwa sababu tuko hapa, ningeenda kule ningekuonesha na kitu tunaita card kama ile ya ukienda Kroger, unaona Kroger, kadi za Kroger.
ndio, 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 ndio,
Hata hapa niko nazo, mtu na kuskania kadi yako inapunguza tena bei.
ndio.
Kwanza bei ni pungufu, tena nikiskani kadi inapunguza bei.
Wow, wow.
Tena ukiskani kadi mle mwenye kadi yako mnaingia kitu tunaita point.
Okay. Ndio. Point.
Ukifikisha pointi 400, ina maana ukinunua vitu vya $400 unabeba kitu kingine cha $25 bure.
Wow.
Ina maana mle mnakuwa pointi 25, ambazo zile pointi 25 nitaskani kadi yako nazichukua, alafu wewe unaenda kuchukua kitu chenye unapenda cha thamani ya zile pointi zako ulizoniuzia.
Ndio, ndio. Kitu. Ndio,
So kuna discount nyingi sana hapa na hizo ni njia ambazo zinafanya kweli kusema kweli watu wanapenda M Express.
ndio,
Unaweza uka download app, uwe ni kwenye Google, ni kwenye iPhone au ni kwenye hizi Samsung, ya ina maana kwenye App Store au kwenye Google Play unaweza uka download app ya M Express, lakini pia unaweza ukaenda kwenye mtandao website ukiandika tu mexpress.com basi na unaona biashara yote pale.
ndio, ndio, ndio. Samsung, ndio, ndio. Mm, ndio, ndio. Na kule kwenye M, na mimi ndo nilikuwa nataka niulize, kule kwenye M utaona biashara yote ambayo uko nayo yote, kila kitu.
Sio ya kwangu tu, hata ile nilikwambia hao watu wengine ma vendors yote utaona kule ya, na inakuwa rahisi sana wewe kuorder kama vile unakuwa unaorder kwenye Amazon.
Ndio, utaona kule, ndio. Kwenye Amazon, ndio, ndio,
Hii hapa hii hapa
ndio, naona maji, mafuta, ndio, ndio, ni matangazo, ndio,
hiyo ni display hii pia ni matangazo. Utaona hayo matangazo juu, lakini vitu vyenyewe utaviona hivyo hapo. Kuna vitu vya samaki, dagaa, hizo ni dawa za Afrika.
ndio, nimeona dagaa, nini, samaki, ndio,
Sana sana wale wenye labda si wanaume tuseme ni dawa chungu chungu zinasaidia kupunguza mafuta mwili.
ndio, ndio,
Wanaume tunatumia hizo. Kuna migebuka mibichi nini, ya kuna vitenge hivyo, nguo za watoto wa kike.
kuna migeni, ndio, ndio, vitenge, ndio, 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 ndio.
So mtandao kabisa.
Kuna t-shirt ambayo nimeona hapa, hii ni kama vile, hii t-shirt ambayo nimeona ni kama vile,
Kuna t-shirt, ni hii ni t-shirt za Emo zimewekwa nembo ya Emo Ambembe Mbondo Lexington.
ndio, ndio,
Watakuwa na sherehe ya Mbondo Kentucky Tarehe 3.
Ndiyo.
Kwa hiyo zimetengenezwa zenye nembo ya M ya Mbondo Kentucky na M ya Mbondo Lexington, alafu nyuma zote zimeandikwa Mbondo Fizi Kentucky.
Ndiyo.
So ana order na anaipata size zote hapa, ukitaka option za size, kila kitu kipo, ni wewe tu kuorder na kitu kinakufikia mahali popote.
Yaani mtu anaweza kuoda hapo na akaipata na anaipata. Ndiyo. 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 Na hii kazi ya kuprint hizi t-shirt unaifanya hapa au mna mashine ya kuprint hapa hapa?
Tunaifanya hapa hapa, tuna mashine ya kuprinti.
Wow.
Na sasa hivi tuko tunataka tuongeze tena quality ya juu ya printing.
Quality ya juu. Wow.
Yeah. Kwa mfano hii hapa tuseme, kwa sababu ishachuja ishakuwa ya muda mrefu, hii hapa tumeprint hapa hapa Jambo Interpreters ya yeah.
Wow. Ndio. Ndio, jambo. Nimeona jambo. Ndio. Ndio. Wow, vizuri sana. Eh bana, nimekuambia tu kwamba ndugu yetu Rabi ana mambo mengi ambayo yuko nayo kichwani kwake. Tunahitaji sapoti na tumsapoti sana. Na pia unajua hawa watu wenye malengo kama haya ni lazima tuwe tunawasapoti ili wazidi kutubunia vitu vizuri sana, sababu hapa tuishaona zamani ashakuwa na app ambayo unaweza kwenda kuoda kitu na uka kile kitu chako chenyewe una order unakipata muda wa siku ngapi ukioda?
Ukioda inakupa option pale shipping yako, unataka shipping ya express au ya regular, ina maana ya kawaida au ya haraka.
Ndio, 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 utachagua.
Selo option utachagua, ukichagua kwamba kitu changu kifike haraka, basi shipping yake ipo juu kidogo, na kitakufikia haraka.
Ndio, ndio,
Inategemea na kwenye huko pia city au state kwenye huko.
ndio,
Kuna mahali ambapo kinaweza ikafike labda regular ya kawaida inaweza ikafike labda siku moja au siku 2 hadi siku 4 ndo regular kulingana na kwenye huko.
ndio,
Kwa mfano mtu yuko Louisville akioda leo, kawaida atapata kesho, ikichelewa sana kesho kutu.
ndio, ndio, ndio.
Isipokuwa ukioda Friday hauwezi ukapate Saturday, kwa sababu Saturday na Sunday hazihesabiki kama siku za kazi.
Oh, ina Sunday zinakuwa zimefungwa. Ndio, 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 ndio,
Yeah. Ukioda express pia unapata express. Na hapo ukioda ni kwamba una order kila kitu, mzigo wako sisi tumejiunganisha na USPS, na maana posta ya serikali ya Marekani.
ndio,
Na maana wewe ukioda tunakufanyia unapata na shipping label ile ile ya USPS ndio inakuja kule, kitu chako chote kimeandikwa kwa mashine.
ndio, ya US Express. Wow, wow, wow. Naona umeendelea sana. Nilitamani tuchukue mengi sana lakini muda unatusonga, lakini na kuahidi kwamba nitatenga tena mwingine muda maalum ili tuje kuchukua mambo mazuri kutoka kwake. Kwa hiyo nakukaribisha sana, kaa karibu na channel yako ya TKTV Baraka na Jayo TV. Kwa hiyo ninakukaribisha, karibu sana. Rabi, na kukaribisha tena kwa mara ya mwisho kabla hatujamaliza, tunakwenda kufunga kipindi chetu. Malizia neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mimi niko nataka, mimi unajua nifanye biashara lakini sinaga ile biashara ya competition, yani kuficha fursa ili wafanya biashara wenzangu wasijue labda mimi ndo niendelee sana. Mimi sikuwa hivi.
Ndio, ndio,
Ninapendaga nikiibuka tuibuke sote.
ndio,
Ya, kwa hiyo nawakaribisha tu wafanya biashara, haijalishi uko Lexington, uko city gani, uko state gani, wajiunge na mtandao wa Emo Express.
ndio. Express, ndio.
Wapo watu unakuta anakesha usiku mzima ni kwenye TikTok, nauza hii hapa ya rangi ya blue. Mtu anamwambia napenda hiyo, napenda hiyo, lakini akishatoka pale kwenye hiyo TikTok wateja tena hawaonekani.
Hakuna kitu. Ndio, ndio, ndio,
Lakini hii ni njia rahisi. Fanya matangazo yako kule, mwambie nenda ukaode kwenye mtandao wetu wa Emo Express. Inakuwa rahisi, mtu ana order na pesa unazipata kiurahisi tu.
ndio, ndio,
Wengine watafikiri labda unafanya vitu vya giza, lakini hakuna cha giza, ni namna tu umejipanga.
ndio. Hakuna cha kitu.
Kwa hiyo wajiunge, wa request kujiunga na mtandao wa Emo Express, hautawakosti gharama kitu, badala yake utawasaidia kutangaza biashara yao mbali zaidi.
Ndio, ndio, ndio. Asante sana, tunashukuru sana na Mungu azidi kukubariki. Kwa heri.
Asante.
Ndio.
Msikose kusubscribe na ku like, lakini pia kucomment kwenye mtandao wa TV hiyo hiyo unayoiona hapo sasa hivi. Asante.
Jayo TV, kinara cha kukuletea yale unayoyataka.